Alaikum. Kwa upande wetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza tumefika salama mjiani hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini tunaweza kufanikisha kile ambacho kimetuleta hapa. Kwanza kiakili tuko tayari, na bahati nzuri kitu ambacho tunajivunia sana sisi kwenye timu yetu, mashabiki wetu wana imani sana na kikosi chao, wana imani sana na wanajeshi wao. Kwa hiyo tunajaribu kuendelea kufuatilia na kusikiliza maelekezo ya medical staff kwa ajili ya kupata utimamu wa mwili kidogo, kwa sababu kila kitu kiko sahihi, na ili kesho tuweze kufanya kazi yetu kwa ufasaha. Jambo muhimu sisi tunaweza tukaahidi tu kama ambavyo benchi letu walivyosema ni ushindi. Hakuna kitu tunaangalia kingine zaidi ya ushindi. Mashabiki wetu wajiandae, tuko tayari na kazi itafanyika kesho.
Okay. Maswali matatu. Swali la kwanza kama yapo. Yes.
Moja kati ya maeneo makubwa kabisa ni sehemu ya ushambuliaji, lakini Yanga Afrika michezo kama mitatu iliyopita eneo la ulinzi limeimarika, kwa maana wanapata clean sheet. Washambuliaji kwa changamoto kubwa sana. Kama mchezaji, nini hasa ambacho mnaambiana kama wachezaji?
Changamoto ya ufungaji ni tatizo la dunia nzima, na matokeo yanakuja kulingana na mwalimu nini anakihitaji na nini amepanga kifanyike. Kufunga kupo na tunafunga, ndio maana tunashinda. Hakuna sehemu ambayo imeandikwa tunatakiwa tufunge goli kadhaa ndio ihesabiwe point. Sisi tunapambana kama wachezaji, tunaelekezana, tunahamasishana kupata ushindi, timu yetu iweze kufanikiwa na nia zetu kwa pamoja tuweze kufanikisha kile ambacho tumekinuia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapojalia wakati wa kufunga goli nyingi, tunafunga. Ikishindikana, si kwamba watu hawafanyi kazi, ni wakati hujafika, ila muhimu tunachokiangalia sisi ni pointi tatu. Ndio kinachotufanya tunasafiri, tunatia watu wanawekeza, watu wanatushangilia na walimu wanapambana kutufundisha kuhusiana na hilo. Magoli yanakuja tu. Kwa hiyo watu waendelee kuenjoy kupata pointi tatu. Wakati ukifika kufunga watafurahi zaidi.
Swali lingine?
Okay. Yusufu, ulikuwa kwenye kiwango bora kwa siku za hapo nyuma na ukawa unafanya vizuri zaidi, lakini siku za hivi karibuni kama mashabiki wamekumisi hivi uwanjani, umekawia sana kurudi. Pengine kwako binafsi changamoto ambayo pengine inakukuta kwa hivi sasa ni nini?
Namshukuru Mungu kwanza niko salama, nikiwa na afya njema na mpaka nafika hapa mnaniona, maana yake ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Changamoto ama vitu ambavyo vipo kwa upande wangu mimi ni kila mchezaji anavyo. Jambo la kupata nafasi ni jambo la wakati na inategemea na benchi la ufundi na nani unakutana naye. Kwa hiyo wakati ukifika, kama ambavyo unasema mwanzo ilikuwa nitapata nafasi pia nitaweza kuonesha kile ambacho nilicho nacho. Muhimu ni kufanya kazi kama ambavyo tunaendelea kujiandaa kwenye maeneo yetu ya maandalizi. Wakati ukifika sahihi tutaonekana tena.
Okay. Asante. Swali la mwisho? Hakuna. Asante sana.
Asante sana. Asante.